Maaskofu wanachanganyikiwa juu ya hali ilivyo katika utumishi na utume wetu. Amani ya nchi yetu ndiyo paramount, ndiyo kitu kikubwa. Kama hakuna amani kwenye familia, kama hakuna amani kwenye taasisi ya dini, kama hakuna amani kwenye dhehebu lako, kama hakuna amani kwenye dini yako, taifa linakuwaje na amani? Haiwezekani. Kwa hiyo amani kwenye taasisi zenu za dini ndiyo amani ya taifa. Kama kanisa halina maadili au watu wake baadhi si waadilifu na halikemei uovu, kama katika kulitaja neno la Mungu huko huko watu wengine wanatenda jinai, kama katika kutoa huduma huko huko watu wengine wanatapeli watu, kama katika kutoa huduma ya Mungu huko huko watu wengine wanadhulumu wajane, kanisa hili litazaa diwani wa namna gani? Kanisa hili litazaa mbunge wa namna gani? Kanisa hili litazaa waziri wa namna gani? Kanisa hili litazaa rais wa namna gani? Kama haya yanatokea huko ambako ndiko tunakotakiwa kukemewa, kufundishwa maadili mema, upendo, huruma. Na hata katika Biblia imesema juu ya jukumu la kila mtu kupenda nchi yake. Kama penzi hata ya nchi yako tu hayapo, nidhamu, utii, hekima ya kufikiri mambo ya kawaida tu hauna, tutazaa viongozi wa namna gani katika taifa hili? Tusilaumu, tutazaa dhahiri watu wa hovyo, na taifa likishakuwa na taasisi za dini za hovyo, kinachozaliwa hivyo hapo ni viongozi wa hovyo, na hivyo taifa linakuwa la hovyo. Imefika sasa katika nchi hizo ni karibu kila mtu ana kanisa nyumbani kwake, na kila kanisa lina abudu linachojua lenyewe. Lakini katika kusoma sheria na kuangalia zinazonifanya hata kunisaidia kusimamia sekta hii, imeniambia kwamba unapo establish huduma au jambo lazima uwe na kitu kinaitwa the statement of faith. Yaani unasimamia katika kipi? Sasa shida moja hapa inayokuja ni kwamba mtu akilala akaota tayari faith. Mimi theologist. Akilala tu akiota hivi inaitwa tayari inakuwa ni imani, anasema nataka kuanzisha kanisa. Kanisa ni mfumo wa utawala ambao unatoa mafundisho, huduma za kimungu, za Mungu kweli. Siku utafika unakotaka, lakini vizuri tukaweka utaratibu. Na nimesikia hapa kwamba nasema lazima kuwepo na sheria. Haya ni maoni yametolewa kwamba lazima kuwepo na sheria. Mmoja kazungumzia sheria ya usajili wa dini iwe peke yake, isichanganye na vyama vingine vya kijamii. Maana kule tunasajili umoja wa wafugaji, umoja wa vikobasi, umoja gani eh? Yaani sasa tumechanganya kule na umoja na zile zinaitwa jumuiya. Kwa hiyo jumuiya yoyote inakuwa inasajiliwa kwa utaratibu wa sheria hiyo hiyo ya usajili wa jumuiya sura namba 337 na iliyorejewa mwaka 2019. Lakini pia mtu ambaye ana jumuiya ya watu wanaotaka kusajili dhehebu la dini naye anasajiliwa humo humo, sawa sawa na mtu anaye jumuiya ya wafugaji, ya wakulima, ya wavuvi, ya nani. Nadhani hii ni Ina thamani kuchukuliwa, ina thamani ya kuchukuliwa, kuendelea kuitafakari na kuiona kwamba unawekwa utaratibu, na pengine ndio maana pengine usajili unachelewa, kwa sababu pengine utaratibu wake haukuwekwa bayana kwa wanaotaka kusajili na wanaohudumia wanaotaka kusajili, kwa sababu tumechanganya vitu vingi. Mimi hii naichukua na naona ni jambo lenye afya. Lakini jingine ambalo nimelisikia na limesemwa na hapa kweli ndio kiini cha mkutano wetu. Tunatokaje katika hali tuliyokuwa nayo? Na mimi sitaki kurudia baadhi ya mapungufu, na nimesema mwanzo kwamba kama mnavyochanganyikiwa maaskofu na baadhi ya watu wenye nia njema, ndivyo na serikali inavyochanganyikiwa dhidi ya wale wanaofanya, wachache wanaofanya yale yasiyopendeza. Na bahati nzuri tuna rekodi, na mimi nina kesi nyingi na kesi nyingi tu za baadhi ya watu ambao wametenda maovu mbalimbali huko, na ukitaka kuishughulikia ile ni pale unapotaka kumsaidia aliyeathirika, unajikuta nguvu unatakiwa kuitumia ni kubwa, kwa sababu aliyemwathiri huna mahali unapompatia. Yalikuwa ni makubaliano ya watu wawili, mmoja anamuombea mwingine na mwingine ametoa gari. Sasa hii inaitwaje? Sadaka, zawadi au wizi? Inaitwaje? Unaona? Lakini yule amekuja analalamika, waziri, nimedhulumiwa, nimedhulumiwa gari yangu na jamaa anaendesha na sina namna ya kumfanya. Wengine hadi nyumba, wengine fedha yote ya kustaafu yote inaondoka. Ndiko tulikofika huko. Jamani, hata sadaka mnachukua mpaka unayechukua kwake inaisha, si unambakisha ili aendelee kuwa anakuja kuja tena. Sasa unachukua mpaka inaisha. Mzee Maboya, mngekuwa mnachukua mpaka zinaisha, si tungeshafilisika? Sasa vijana hawa wanachukua mpaka zinaisha. Alafu bahati mbaya unamkuta sasa huyu aliyechukua sadaka anayetumiwa yuko klabu anakula vyombo. Sasa tunajiuliza sasa, jamani, tutaenda hivi mpaka lini? Yaani hali hii iachiwe, tuiache hivi na iitwe hivyo walioita Askofu Gamanywa kwamba ni uhuru wa kuabudu katika katiba yetu ibara ya 19 1 na 2 imesema serikali haitaingilia, kwa hiyo mtu anaruhusiwa kuabudu anavyotaka. Tuache hivyo kweli? Tukiacha mnafikiri baada ya miongo miwili tatu nchi itakuwaje? Kwa hiyo mkutano wetu huu wa leo una thamani kubwa mbele za Mungu na mbele ya taifa. Kwa hiyo lazima muelewe dhima kubwa mlionayo ikiwa wewe ni Mtanzania ambaye una wajibu wa kutunza hii nchi kwa ajili yako wewe na watoto wako na wajukuu zako dhidi ya forces kubwa za namna ambavyo ubaya unaweza ukaingiziwa kwenye wema. Neno la Mungu hili zuri, lakini huku unaweza ukaingizwa ubaya ukaja kuibuka hapa, nchi ikalipuka hapa, halafu nasema tulisema uhuru tu, tupewe uhuru tu. Rafiki yangu mmoja amesema, kwa nini mnafanya vetting? Tungekupa majibu ya vetting zingine zinazokataliwa ungeshangaa. Linaanza kanisa hapa, linakuja kwa kivuli cha huyo huyo Kristo. Unaanza msikiti hapo, unakuja kwa kivuli cha huyo huyo Mtume Muhammad, lakini ndani yake hoja si hiyo, ni hoja ya mambo mengine ambayo yanaenda kinyume na mila na desturi za nchi yetu, utamaduni wa nchi yetu, amani na utulivu wa nchi yetu, na msingi mkuu wa tunu yetu ya umoja na mshikamano wa taifa letu. Inapochezewa hatutabaki salama, na hapo hatupaswi kuwa na urafiki. Kwa hiyo tunalo jukumu kubwa. Hatubagui watu, hatusemi wageni hapana, no, no, no. Neno la Mungu halina mpaka. Lakini wenye jukumu la kutunza amani ya nchi yetu, ambapo hatuna nchi nyingine ya kwenda zaidi ya hii hii Tanzania, ni sisi.
Kwa hiyo tujione kwamba wakati mwingine serikali inapoweka mifumo fulani ni kwa nia njema, wala si kwa nia ya kukwamisha utangazaji wa neno la Mungu. Sasa niende kwenye hoja mahususi moja moja. Imezungumziwa hoja na sitataja majina kwa sababu ya nilikuwa nachukua kwa haraka haraka. Usajili wa vyama vya kijamii na hasa taasisi za dini, ila kuwekewa sheria yake linajadilika, lakini mchakato unachukua muda mrefu. Ziko sababu, lakini tunajitahidi sasa hivi ku fast track. Mtaona tumeanza kutoa nyingi sana, tumeanza kutoa kwa spidi kubwa sana. Tunaanza kutoa, tunaanza kutoa. Na mimi nataka niwahakikishie kwamba wale ambao mmeomba usajili mtapata usajili kwa kasi kidogo kubwa kinyume na tulikotoka. Hivi majuzi tu kwenye kitabu chetu tumeandikisha karibu, zimetoka karibu 20 na kitu. Yes. Na ni kwa mara ya kwanza tulikuwa hatujawahi kufikia hatua hiyo. Tunaendelea mchakato na kusukumana kidogo, lakini ndio hayo hayo unakuta wakati mnafikiria usajili tayari kule ule uongozi umeshavunjika, wana mivutano. Sasa huku mnafikiria kuwapa usajili, huku kuna mivutano ya ugomvi wa uongozi. Na sisi kama serikali tunajizuia sana kunapotokea migogoro na migongano katika madhehebu ya dini, katika dini, kuto kuingilia, kwa sababu tunaamini iko internal system ya makanisa hayo inayozungumzia namna ya kuchukuliana hatua, namna ya kuadhibiana, imesemwa katika kila katiba ya kila dhehebu. Sisi tunaamini hatupaswi kuingilia mpaka pale ambapo system ya ndani imemaliza na imeshindwa kabisa kabisa kabisa. Hapo ndo tunaweza tukaingilia, au pale ambapo unajitokeza uvunjifu wa amani ndipo serikali inaweza ikaingilia. Lakini vinginevyo tunajizuia sana, kwa sababu tunaamini tusiende mapema kabla mifumo hiyo haijamaliza. Na ndio maana kila kanisa lina apex yake. Tunaamini katika hiyo, na tukija tukiunda hiki chombo ambacho unakiota Askofu Gamanywa, mimi ninaamini utatusaidia sana kwenye haya kwamba sasa wewe askofu mkuu na askofu msaidizi mnagombana kwa jambo hili, hebu tuwapeleke kwa maaskofu wenzenu wakawasikilize. Inatusaidia sana sisi kuliko mimi waziri pale ambaye unakaa mbele ya maaskofu alafu wameshindwa kuelewana, unakaa mbele ya wachungaji wameshindwa kuelewana, alafu wewe ni muumini tu wa kawaida. Sasa unatumia maneno gani? Kuna siku nilitoa machozi nikaona na yenyewe hayakusaidia. Hayakusaidia kabisa. Baadaye nikafikiria, nikamwambia katibu mkuu, iko siku hapa tuanzishe lock up ya kuweka hawa watu wa Mungu hao ambao wanagombana kwa vitu ambavyo sio vya msingi na inaonekana kabisa sio vya msingi. Hivi nikisema hapa polisi kamata hao weka ndani, nitakuwa nimekosea. Kwa hiyo unajikuta unafika hatua ngumu kidogo. Lakini wakati mwingine tunachelewa katika michakato ya usajili wa taasisi zetu kwa sababu pia ya kukosekana kwa amani na utulivu na kuheshimiana kwenye taasisi zenyewe.